Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sport, ukiwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Na leo katika meza ya michezo rasmi, uongozi wa klabu ya Yanga kwa kushirikiana na wadhamini wao, nazungumzia kampuni ya GSM, wamempa kocha wao Luc Eymael ruhusa ya kuanza kutafuta wachezaji anaowataka wasajiliwe kwa ajili ya msimu ujao. Hiyo ikiwa ni siku chache tangu kocha huyo alalamikie viwango vya baadhi ya wachezaji aliowakuta akipanga kufanya usajili wa kisasa zaidi walioufanya wapinzani wao, na wazungumzia Simba katika msimu huu. Kocha huyo katika msimu huu alifanya usajili wa mchezaji mmoja pekee kwenye dirisha dogo kwa kumsajili kiungo mshambuliaji mwenye mbwembwe nyingi, na mzungumzia Mgana Bernard Morrison. Kwa mujibu wa taarifa ambazo gazeti letu la Champion limezipata, mabadiliko ya kikosi na benchi la ufundi ndio sababu ya wao wasiwe na mwendelezo wa matokeo mazuri katika msimu huu, hivyo hawataki kuona hilo linatokea katika msimu ujao. Mtoa taarifa huyo amesema kuwa tangu msimu umeanza Yanga imesajili wachezaji 22 na kubadilisha benchi la ufundi mara tatu. Hicho kitendo ndio kilichosababisha wao wayumbe, hivyo viongozi na GSM wamemtaka kocha huyo kuanza mikakati ya usajili mapema katika kuhakikisha wanapata wachezaji wenye viwango vikubwa na hadhi ya kuichezea timu hiyo kama ilivyokuwa kwa Morrison. Mtoa taarifa huyo amesema kuwa kocha huyo ametakiwa kuangalia maeneo yenye upungufu na sio kusajili timu nzima bila mipango kama ilivyokuwa kwa Mkongomani Mwinyi Zahera. Ameongeza kuwa kati ya maeneo ambayo ametakiwa kuyafanyia mabadiliko ni safu ya ushambuliaji inayoongozwa na David Molinga, YKPE GNAMIEN, Ditram Nchimbi na TARIQ SEIF. Namnukuu, washambuliaji kama Molinga na Yikpe uwezekano ni mdogo wa kuendelea kuwa sehemu ya kikosi cha Yanga katika kuelekea msimu ujao. Hiyo ni baada ya kocha Luc kuonekana kutokuwa katika mipango yake kutokana na kutowapa nafasi ya kucheza. Na nukuu, Molinga alisajiliwa kwa mkopo wa mwaka mmoja akitokea Renaissance, anatarajiwa kurejea kwenye klabu hiyo ya DRC. Yikpe upo uwezekano wa mkataba wake kuvunjwa kwani alisaini mkataba wa miaka miwili, hivyo wataachana naye ili wasajiliwe washambuliaji wengine hatari wenye uwezo wa kufunga mabao. Na nukuu, lengo ni kuona timu inakuwa na kikosi imara na tishio kitakacholeta ushindani wa ligi pia kimataifa, ambayo ndio malengo ya viongozi wa Yanga GSM katika msimu ujao baada ya msimu huu kukosa ubingwa, kwa mujibu wa chanzo chetu cha habari. Luke hivi karibuni aliahidi kuleta washambuliaji watakaoifanya safu ya ushambuliaji iwe tishio katika msimu ujao baada ya hao waliowataka kushindwa kuipa matokeo mazuri ya ushindi. Na wafahamu wachezaji wazuri wengi watakaoifanya safu ya ushambuliaji kuwa imara zaidi, watakaoshirikiana vizuri na Morrison na washambuliaji wazawa akina Nchimbi na TARIQ SEIF. Hayo ni maneno ya kocha Luc Eymael. Taarifa zinaeleza kuwa kuna uwezekano mkubwa wa kuwaondoa zaidi ya wachezaji 11 ndani ya kikosi hicho kutokana na nyota hao kumaliza mikataba yao mwishoni mwa msimu huu. Wachezaji wazawa ambao wapo kwenye nafasi ya kuondoka au kuondolewa mwishoni mwa msimu huu ni Ramdhani Kabwili, Feisal Salum Fei Toto, Jaffar Mohammed, ALLY ALLY, Mrisho Ngassa, Raphael Daudi na Andrew Vicent maarufu Dante. Mengi na mengine mengi, endelea kufuatilia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii. Nazungumzia Facebook na Instagram, tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Oya fungua, oya fungua. Oya fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.